Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwendokasi TV ni mwendo tu. Siku chache baada ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, nikimaanisha CCM, Dr. Bashiru Ally amesema kuwa yeye ni mpenzi mkubwa wa nyimbo za msanii wa Bongo Flava ali maarufu kwa jina la Mfalme wa Bongo Flava aka King, tunamwitaga Ali Kiba, mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri hapa kwetu nchini Tanzania kwa aina ya mziki ambao amekuwa akiufanya. Wakati anafanya exclusive interview na moja kati ya vyombo vya habari hapa kwetu Tanzania, Mheshimiwa Ali Bashiru aliweza kusema kuwa yeye kwenye maisha yake straight anapendezwa na kile ambacho amekuwa kikifanya mmoja kati ya hao wasanii wakubwa zaidi Tanzania, yaani King Kiba, Ali Kiba, Mfalme Kiba. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, of course hii ni Mwendokasi TV. Cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho kitajitokeza moja kwa moja, utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Dr. Bashiru Ally akizungumza na MSL Digital katika mahojiano maalum ambaye ameweza kufanyika hivi karibuni, alisema kuwa hata dereva wake ambaye amekuwa akimtumia katika usafiri wa kila siku anafahamu hilo ya kuwa yeye mmoja kati ya watu ambao anawapenda zaidi kwenye ulimwengu wa Bongo Flava ni Ali Kiba, na mara nyingi tu akiingia katika gari hilo huwa dereva wake anapiga nyimbo za Ali Kiba mwanzo hadi mwisho wa safari zake ambazo huwa analenga kuzifanya. Wakati anafanya hayo mahojiano akiwa mmoja kati ya vyombo hivyo vya habari hapa kwetu Tanzania, nikizungumzia MCL Digital, Mheshimiwa Bashiru Ally aliweza kuzungumza na kusema kuwa kwa upande wa wasanii, mimi napenda sana nyimbo za Ali Kiba. Dereva wangu ameshajua hilo pia. Mara nyingi nikiingia kwenye gari langu huwa anapiga tu nyimbo zote na zinafululiza mwanzo mpaka mwisho hadi pale ninapofikia hatua ya kushuka na kutoka kwenye gari. Alizungumza hivyo wakati anafanya hiyo exclusive interview na moja kati ya vitu ambavyo tunaviita vyombo vya habari hapa kwetu Tanzania, MCL Digital. Yeah, ilikuwa namna hiyo hapo. Mwendokasi TV ni mwendo tu. Ila sijui kama Alikiba ni CCM Mwendokasi TV ama la, ni mwendo tu. Alizungumza pia ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo aliadi kwenye kile ambacho alikuwa amekieleza kuhusiana na ushabiki wake juu ya Alikiba. Lakini ili mradi tu kuepusha hilo, ikabidi amalizie kwa kusema kuwa sitajali kama ni mwana CCM kwa sababu nyimbo zake zinafanya kazi ambayo nilisema kuwa ni ya kujengea Watanzania wa hali ya chini ama Watanzania wa aina zote swala la kujiamini zaidi. Amesema hilo yeye mwenyewe. Aliongezea kwa kusema kuwa wasanii ambao wamekuwa wakipamba sana Watanzania kitaifa hata kimataifa zaidi, na kwamba hata nafasi ya Waafrika katika tasnia hiyo bado iko juu sana, na jambo ambalo limekuwa likileta heshima katika nchi ya Tanzania. Mheshimiwa alisema kuwa mimi sijali sana mahadhi kama ni ya kigeni ama ya kikabila, kama ni ya Kiswahili ama kama ni aina ya taarabu, ini mradi tu uwe na maudhui yenye ujumbe zaidi. Na ndani ya CCM sisi huwa tunadhamini sana sana sanaa ambazo huwa kinakuwa na kitu ambacho kinatujenga zaidi, na katika chama chetu huwa tuna kitengo ambacho ni maalum ambacho kiko chini ya uenezi ambacho huwa kinaongozwa na Polepole, yaani katibu wa itikadi na uenezi anayejulikana kwa jina kamili kama Humphrey Polepole, alisema hivyo. Mwendokasi TV amesema ndani ya chama huwa kuna kikundi kinachoitwa TOT na vijana wajazi ambao pia huwa anataka viweze kuimarika zaidi na kufanya kazi za kuitangaza chama hicho cha CCM kuhusu mazuri ya nchi.
Amesema bila ya kuwa na michezo taifa haliwezi kutambuliwa, umoja hautokuwepo na hata hatua za maendeleo hazitoweza kutambuliwa na mataifa mengine makubwa zaidi. It has been on, of course, kupitia Mwendokasi TV nikaona this is the right time, the right chance ya kuhakikisha kila mwana Mwendokasi TV anajipatia good news kutokea hapa kwetu, na HB has been on itakuwa moja kati ya watu ambao nitahakikisha habari nzuri inakufikia. Cha kufanya tu bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengere ambacho kitajitokeza straight. Tutakuwa umeungana nami HB Hasbilion kila inapoitwa leo. Asante. Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.